Wa mamlaka ya hali ya hewa nchini TMA Dr. Agnes Kijazi amesema kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamesababisha kuongezeka kwa hali ya joto nchini hasa kwenye maeneo ya pwani. Kuanzia mwezi Januari hadi sasa kumekuwa na ongezeko kubwa la joto katika maeneo mbalimbali hasa jiji la Dar es Salaam, joto ambalo limekuwa likiwaathiri wakazi wa jiji hilo. Taarifa zaidi na Evans Mhando.
Jua kali linawaka na watu wanaendelea na harakati zao za kutafuta mkate wa kila siku. Pamoja na hivyo, wananchi hao wamesema hali imekuwa tofauti kwa sababu ya joto kuongezeka kila inayoitwa leo.
Ni joto kali sana, kwa sababu mfano kama sasa hivi tulipo, si kama sisi bodaboda, mchana tunashindwa kukaa hapa kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwa kali, jua ni kali sana.
Yaani joto lipo la kutosha, sawa, tofauti na kipindi cha nyuma hapo, kipindi cha tunavyotafuta 2017. Kwa hiyo Januari kutafuta Februari, joto limekuwa ni kali sana, hata watoto nyumbani vipele nini.
Nimemtafuta mkurugenzi wa mamlaka ya hali ya hewa hapa nchini Dr. Agnes Kijazi kuzungumzia hali ya hewa iliyopo hivi sasa, ambapo amesema ongezeko la joto limetokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Kipindi ambacho tupo sasa hivi tumeshapima joto la kiwango cha juu kwa Dar es Salaam nyuzi joto 34, ambapo kwa Zanzibar tumepata kiwango cha juu nyuzi joto 35, lakini wastani unaotakiwa katika kipindi hiki ni nyuzi joto 32.5. Kwa hiyo utaona kwamba kuna ongezeko la karibu nyuzi joto 1.5. Sasa hiki ni kiwango kikubwa ambacho ukichanganya na hali ya bahari, tumekuwa na hali ya joto katika baadhi ya maeneo ya bahari ambayo imeongeza pia unyevunyevu kidogo kwenye hewa. Sasa ile humidity inapokuwa juu, halafu na joto liko juu, hata ile comfortability index, yani mtu anavyojisikia, inaonekana kwamba imekuwa ikiendelea kubadilika na watu wakawa hawajisikii vizuri.
Je, ongezeko hili la joto lina athari gani katika mfumo wa hali ya hewa?
Kwa upande wa masuala ya hali ya hewa, ongezeko hili la joto limesababisha mabadiliko pia ya baadhi ya mifumo ya hali ya hewa. Ndio maana unaona kwamba misimu ya hali ya hewa inabadilika. Unatarajia kwamba kipindi fulani mvua itaanza, lakini mvua inachelewa kuanza. Unatarajia kupata mvua ya kiwango fulani katika hali ya wastani, lakini unakuta unaweza ukapata mvua kubwa inanyesha katika muda mfupi ikaleta madhara, au ukakosa mvua kukawa na ukame. Hali hii yote inasababishwa na hali hii ya kuongezeka kwa joto la dunia na mabadiliko haya ya tabia nchi.
Dr. Kijazi amesema mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kufanya uchambuzi kabla ya kutoa utabiri wa hali ya hewa kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo kuanzia mwezi Machi hadi Mei mwaka huu. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.